Kusoma unahisi utakuwa rahisi au?
Lakini mwenzenu kesho nina testi.
Una test nini? Una test mitambo au?
Jamani, hebu mpumzisheni kwanza kidogo.
We, aya, mchukue huyu, mchukue huyu mwendazimu mwenzio. Nendeni huko nje mkasome, maana inaonekana na wewe usingizi una.
Mna roho mbaya sana ndugu zangu. Sana. Mna roho mbaya sana.
Sasa kama tuna roho mbaya ndio uchukue roho zetu uzipambe kama keki za birthday ili ziwe nzuri.
Mamkubwa.
Afadhali.
Sasa namtaka mwanamke yoyote yule anayejiona mwanamke ana mwili wake kama nyumba, anajijua yeye, anajijua sana, ainuke akawashe ile taa pale.
Tena kesho natoa babu kabisa. Naona wewe unawasha umewachike. Anaingiza asubuhi, usiku naitoa.
Poleni sana.
Akala kusoma kusoma.
Poleni sana kwa hizo roho mbaya zenu. Poleni sana.
Pole wewe uliachika. Bado kwa wazazi wetu.
Sasa ninachofikiria hapa, yani sijui maisha yataenda kuchukua taswira gani siku za usoni.
Namuombea sana Mungu Amadi mwanangu, isije ikamshinda hii familia.
Na mimi kwa kweli niungane na wewe mke wangu. Mwenyezi Mungu amfungulie milango ya riziki mwanetu.
Amina.
Ila hizi kelele, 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 yani kwa kweli zinajeruhi sana moyo wangu. Yani nafika mahali natamani niingie kule ndani na bakora niwararue barabara. Alafu huyu Siwa na wote ni tatizo. Ni tatizo mke wangu.
Hamna namna mume wangu. Tuifunge hii siku.
Haya jamani, shime shime. Kumekucha jamani, bombani kwenda kuchota maji. Ndani hamna hata toni la maji. Mtu utashindwa kwenda hata msalani. Mwadawa, Siwa.
Mama bwana, tuache mama.
Nataka nishangae jina langu lisitajwe. Naona ndo jina lako la kazi.
Sasa jamani, kama nyinyi wenyewe hamjiwezi, basi waambieni watoto wenu wakachote maji, aoneni midoo ilivyojaa hapa.
Mama, kama watoto wote, sio watoto wengine wanaandaliwa kwenda shule, watoto wengine ndio wa kufanya kazi.
Alafu mama, kama anavyoongea Siwa mama, kama ni watoto, kama ni zamu, wote wapangiwe zamu. So wengine waonekane wasomi sana, wengine waonekane matambula bulasa.
Ndio.
Nimesema hivi, mimi mniondolee upuuzi wenu, sipendi asubuhi asubuhi maneno. Sawa? Midoo hii hapa nje, mkiamka mtaikuta.
Yaani nyumba ina upendeleo sana.
Wewe sema wewe.
Haya. Watoto wa mzee Kikala. Kobisi. Odi odi jamani, humu ndani.
Mama nini tena asubuhi asubuhi tena jamani?
Wewe mwenda wazimu kweli wewe. We jua hili limetoka nje kweupe, we unasema asubuhi asubuhi. Wanaume wenzio wako majiani saa hizi wanatafuta mambo ya kweli. Wewe umeendekeza kulala humo ndani. Hivi wewe mwanangu, wewe unategemea nini wewe baba? Unaliendekeza hilo limwili eh? Haya.
Sema basi mama, nikusaidia nini?
Huyo cholo yupo humo?
Sasa kiwepo.
Lakini we mtoto wewe, we mtoto wewe. Mwambie huyo cholo atoke bwana, nipelekee midumu hii kwa mama Kizenge bombani kule, mimi naenda tukakinge maji. We una akili kweli kweli we. Kwani huyo mama Kashogi na mimi ana tofauti gani? Na yeye ana mitoto lukuki lakini maji kafungia, eh? Ndio maana nyinyi mmeshindwa kulipia bili mpaka Dawasco wamefunga maji. Naomba unifate bombani. Njoo bwana wewe nawe usio mpumbavu kama babako. Hivi nyinyi watoto mna akili kweli? Wageni wanapokuja hapa asubuhi hii wataenda na nini msalani jamani?
Ah, bibi kala acha kuchekesha. Yaani mnatokea huko klipa klipa akimbilia chooni, nyumba ya watu.
Unasema nini hayawani wewe?
Haya bwana, nimekuelewa. Haya.
Ama kweli mimi mwenzenu nina hasara tena nina hasara. Mungu kanipa hasara kote na kote. Kama kuna mmoja katika familia yangu iko vizuri, kwa kweli namshukuru Mungu amuendeleze azidi kumpa kuliko hii mitakataka kama asemavyo baba yenu. Na kwenda bombani.
Amina. Amina, amina.
Yaani ulikuwa na hamu na hiyo honi kuisikia mwanangu.
Mama vibaya mno. Tena leo mume wangu aliniambia mimi ndio mtu wa kwanza kuniona kabla ndege hawajaanza kuchomoza.
Muongo yule, yani kama babake alivyokuwa zamani. Ah,
Kumbe mimi sijajua mama vya kulisi vinazidi namna hiyo.
kweli kabisa
Basi mwanao kazidi kama ndio hivyo.
mwanangu.
Huo upendeleo huo. Upendeleo wa hadharani huo.
Mama bye.
Sinikate jicho kwa mtu mzima.
Nakuona yani katika yote, lakini nakuona kama mtu wa bahati sana Mwanja.
Kweli mama.
Kweli mwanangu.
Asante mama. Asante mama. Acha
Haya sasa muwai mwenzio, tangulia ukawai ahadi.
kwa sababu aliniambia leo ndio mtu wa kwanza kumuona, lakini wewe ndio ushavunja ahadi yake mama.
Usijali, haya tangulia.
Karibu mume wangu.
Aise, nashukuru sana mke wangu.
Pole na safari.
Nashukuru sana. Nilikuahidi lakini kwamba nitakuwa mtu wa kwanza kufika hapa.
Ni kweli lakini hujawa mtu wa kwanza. Mama ndio wa kwanza kumuona siku ya leo.
Lakini tumshukuru Mungu nimefika salama.
Kabisa mume wangu, yani I'm so happy kwa kweli.
Nashukuru mke wangu. Mama yangu huyo.
Mwanangu jamani.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, njoo nikushike kidogo mzwanda wangu. Njoo baba. Ah, mwanangu. Haya za safari baba.
Namshukuru Mungu mama. Nimefurahi sana kukuona mama yangu.
Na mimi pia mwanangu, nakupenda sana mwanangu. Ah, jamani.
Nashukuru mama.
Asante baba, Mungu akujalie mwanangu.
Amina mama yangu.
Karibu nyumbani.
Haya, asante mama.
Niko na mkeo.
Haina shida mama. Naona mpo wenyewe.
Haya. Ya niende kwanza.
Wewe tukae. Tukae. Jamani, mbona anapita yule?
Wacha nifanye kazi kwa bidii kwa sababu muda sio mrefu tutahama hapa nyumbani.
Wewe mtoto unataka kuniua ulisimali zangu wewe.
Mimi Sami ningewezaje kurudi mtu amenifungia mlango ndani?
Shikamoo baba.
Shikamoo mama.
Govinda la mtaa leo limechezea kichapo.
Hayo yote amesababisha lile chizi lao.
Sasa wewe chizi wao mimi ndo kuadi. Hii tumechokozwa mama, na hii kalianzisha. Yaani huu ndo mwanzo.